Mungu ako na sisi. Mimi nataka niombe wakazi wa Uasin Gishu na munisikie kwa umakini. Kama wewe unatoka sehemu yote ya Kenya hii, piga kura hapa. Hatutaki kusikia mtu yoyote mwenye anafunga kitanda juu ya basi ama anafunga viketi juu ya basi ati sijui anaenda Kisumu Dala ama anaenda wapi, aenda asikie kura inaenda vipi. Mimi nataka niwahakikishie tukiwa viongozi wa hapa, hakuna chochote itawahi fanyika kwa sababu ya kupiga kura. Sisi wote ni Wakenya. Kama unajua wewe ni Mkenya na uko Uasin Gishu, mjenge manyumba, muishi hapa. Nilikuwa naambia ndugu zangu hata wa Kalenjin, kwa sababu sasa mmekuja town, muache kuoa tu mkale, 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 tafuteni namna tuoane hapa mpaka watu wote wakuwe across, ili maneno ya fitina ya vyama ya kiukabila ipotee. Mimi nataka niwahakikishie kwamba uchaguzi ya leo inaenda kufanyika, na ndugu yangu Chelilim, wewe ni rafiki yangu na wewe unajua tumetoka mbali na wewe. Nilibembeleza hii mtu 2012 akuje URP akakataa. Nikabembeleza yeye 2017 akakataa. Sasa leo yeye ndio ako mbele. Hii fitina kidogo kidogo ya watu kusema sijui KANU sijui nini, wacha niambie nyinyi bwana. Huyu Ng'eno huyu, mimi ndio niliongea na yeye atoke KANU. Na alikuwa, huyu mtu ni mgaidi sana. Huyu Chelilim, nataka nikueleze my brother, uliomba mjumbe ukakosa. Ukaomba mjumbe ukakosa. Ukaomba mjumbe ukakosa. Ya nne ukapata gavana. Mungu ni mzuri sana. Hii kutu uko naye itatoka yote kabisa, kwa sababu hii dunia Mungu anajuanga siku ya kila mtu. You guys, tutakaa pamoja na tutasapotiana, na sisi ni timu moja. Kama vile unajua juzi fitina kidogo ya siasa, unajua kawaida ya nomination moto inakuanga. Lakini kumbe mimi niko na nguvu. Hata nikiwa kwangu nyumbani, Sudi, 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 Sudi. Hata niko na bibi yangu na watoto, na Sudi sasa hiyo maneno yote imeisha. Huyu mtu yangu Mandago huyu, sikuwa nataka sana apite, lakini alipita. So tutaendelea pamoja. Sasa nafanya nini jameni, na alipita? Nilikuwa nataka kuwa waziri lakini alikataa. Akafanya ukarabati namna hii. Ananitaka mkarabati lakini yeye ndiye alifanya ukarabati zaidi. Lakini sasa sisi zote ni timu moja na tutashikana na tuhakikisha kwamba kila mtu ameenda mbele. Asanteni sana, karibu gavana, karibisha wageni wawili hawa, tufunge hii chapter na mjue tarehe 9. Tarehe 9 ndio siku ya muhimu sana. Na mimi nataka niwaombe jameni, mkiona mimi siko around, mtukubalie. Lazima tutafute ile kiti. Wachana na hii viketi yetu hii ya hapa. Hii viketi haina maana hii kama hatuna ile ingine. So mkae rada. Mkiona huyu Mandago hayuko, mjue kuna mahali tumeenda. Mwenyezi Mungu awabariki na asanteni sana. Karibu Gavana Mandago, uendelee na hii.
Asante sana. Pigia Mheshimiwa Sudi makofi. Kidogo tu umesahau Mheshimiwa Women Rep wa Vihiga, Mheshimiwa Adagala. Asikuja kwa sababu umekuja na wewe ni mgeni yetu. Basi. Na pia saa ile Mheshimiwa Adagala anakuja, nimeona nominee wetu wa UDA Cherangani, Mheshimiwa Wesley Korir, alikuwa mbunge. Nyoyu.